Ikiwa ni wiki moja imepita tokea uongozi wa klabu ya Simba kupitia msemaji wao Ahmedally kutangaza kwamba kwenye mechi zao zote za ligi kuu ya Tanzania bara na pamoja na Azam Sports Federation Cup wataenda kutumia uwanja wa Jamhuri Morogoro. Sasa siku ya leo bodi ya ligi masaa matatu yaliyopita wameweza kutoa taarifa kwamba uongozi wa klabu ya Simba pamoja na Azam TV pamoja na bodi ya ligi wameweza kukubaliana timu hii kuweza kurudi kwenye uwanja wa Chamazi ambao hapo awali baada ya kuweza kusimamishwa kutumia uwanja wa Uhuru ambao ulikuwa umefungiwa pamoja na wa Taifa ambao walifanya maamuzi ya kutumia uwanja wa Chamazi, lakini Simba kutokana na sababu zao ambazo wao walikuwa wanaziona ambazo zilikuwa zikizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, miongoni mwa sababu ambazo walikuwa wakizungumza kwamba hujuma ambazo walikuwa wanafanywa kwenye uwanja wa Azam ziliwafanya wafikirie kuweza kutafuta mkoa mwingine kwa ajili ya kuweza kutumikia mechi zao za ligi kuu ya Tanzania bara. Miongoni mwa viwanja tunakumbuka kipindi hicho ambazo ziliweza kuzungumzwa ni pamoja na kwenda Zanzibar, na lakini kutokana na kanuni za ligi kuu zilikuwa ziruhusu kuweza kufanikiwa. Waliweza pia kutumia uwanja wa CCM Kirumba ambao upo jijini Mwanza, waliweza kutumia kwenye mechi moja dhidi ya Azam FC, lakini baada ya hapo waliweza kutangaza rasmi kwamba wao kama klabu ya Simba wataelekea mkoani Morogoro, na ni kweli mechi ya Tanzania Prison tuliweza kushuhudia waliweza kutumia kwenye uwanja huo na kuweza kufungwa kwa goli 2-1. Lakini hivi sasa bodi ya ligi wakishirikiana na Azam TV pamoja na Simba wenyewe wameamua kukubaliana kwamba timu hii iweze kurudi kwenye uwanja wa Chamazi. Sababu ambazo zimeweza kutajwa na bodi ya ligi kwamba zilizosababisha Simba iweze kurudi Chamazi ni pamoja na kusema kwamba Azam kwenye kurusha kwao matangazo live kwamba wamekuwa wakipata shida, pamoja na jitihada ambazo klabu ya Azam wameweza kupambania kuhakikisha kwamba wanarusha matangazo mazuri kwenye uwanja wa Jamhuri Morogoro, lakini zimeweza kuonekana kwamba zimeshindikana. Na tuliona siku hiyo kwenye uwanja wa Jamhuri Morogoro Azam waliweza kujaribu kutengeneza ngazi ambayo ilisababisha kuweza kurushia matangazo juu ya jukwaa kubwa, lakini bado Azam wameshindwa, wamelalamika na kusema kwamba bado vigezo ambavyo vipo kwenye uwanja wa Jamhuri Morogoro bado havikizi. Kwa hiyo wanahitaji kwamba, kwa sababu Simba tunajua miongoni mwa timu ambazo zinafuatiliwa sana kwa Tanzania, tunazungumzia Simba na Yanga. Kwa hiyo hizi mechi mara nyingi huwa zinafuatiliwa na watu wengi hata nchi za nje. Kwa hiyo matangazo yake yanatakiwa yawe mazuri zaidi ambayo yanashawishi hata watazamaji kutoka nchi za nje waweze kuridhika. Sasa lakini mtangazaji na mchambuzi kutoka EFM na TVE Jemedari Saidi kupitia ukurasa wake wa Instagram, na yeye ameweza kuandika kuhusiana na hichi kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na klabu ya Simba kuweza kuhama tena kutoka mkoani Morogoro. Jemedari Saidi yeye ameweza kuzungumza mbona matangazo ambayo klabu ya Simba na Tanzania Prison ambayo yalirushwa kwenye uwanja wa Jamhuri Morogoro yalikuwa ni vizuri. Wazungumze tu ukweli kama kuna sababu nyingine ambayo klabu ya Simba wanayo ndio maana wameamua kurudi kwenye uwanja wa Chamazi. Na tukumbuke kulikuwa na maneno mengi ambayo baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba pamoja na wadau waliweza kulalamikia sana uongozi wa klabu ya Simba, hadi wengine wakafikia stage ya kukumbuka uwepo wa Barbara Gonzalez, wakasema kwamba klabu ya Simba walienda mkoani Morogoro kutokana na siasa tu ambazo waliweza kushawishika na mkuu wa mkoa wa Morogoro kwa ajili ya kuweza kutumia uwanja huo, na haoni kama ni kweli kwamba sababu kwamba ilikuwa ni uwanja ambao ulikuwa unasababisha waweze kutolewa, lakini mashabiki wa Simba wengi hawakuweza kuridhishwa na namna uwanja wa Jamhuri Morogoro, kwa sababu walikuwa wanaona kama vile timu ilikuwa inashindwa kucheza mpira ambao wamewazoea kwa upande ambao Simba wanacheza. Angalau tukitazama kwenye mchezo ambao wameweza kucheza dhidi ya Coastal Union, uwanja wa Coastal Union kidogo unaridhisha kwa picha namna ilivyo. Kwa hiyo kikubwa, mfuatiliaji wetu wa Home of Sport, endelea kutufuatilia kupitia ukurasa wetu wa Instagram na ukurasa wetu wa Facebook tunapatikana kama Home of Sport TZ. Pia ukurasa wetu wa YouTube usisahau kusubscribe, pia usisahau kuweka notification on, kwa sababu ukiweka notification on unakuwa wa kwanza kuweza kupata habari zetu za kimichezo punde tu tunapokuwa tumezichapisha kwenye kurasa zetu.